Kendrick. We Kendrick. Unaenda wapi na huo upanga?
We mzee mchawi, jitokeze. Toka nje tumalizane. Nasemaje? Yani leo ni leo. Afe kifa ape beki. Yani hatuwezi tukakubali. Wewe umekuwa ni nani? Wewe ni nani unayesumbua hiki kijiji? Wewe umekuwa nani? Toka nje. Yaani kama wewe ni mwamba kweli, wewe ndio unajiita ni mwamba, toka nje tuoneshane hapa. Ama zako ama zangu. Jifanya haupo eti. Sasa ni hivi. Yaani leo ni leo. Mpaka kitaeleweka. Yaani ni afadhali nimekuona. Ni vema nimekupata.
Hivi wewe una shida gani hadi ukaja kupiga kelele kelele kwenye mji wangu hapa? Unasumbuliwa na kitu gani?
Hivi mzee, watu wakiitwa wenye miji na wewe unaweza ukatoka kwao na mji? Huu ni mji wa kutambia watu au ni pagala tu lililojaa uchafu? Sipo hapa mbele yako kwa sababu ya kukupigia magoti. Kilichonileta hapa leo ni siku yako ya mwisho. Na kuua mwenyewe kwa mikono yangu. Na hakikisha nimekuua. Nitachukua kichwa chako, nitatembea nacho kijiji kizima. Nitawaonesha mimi ni nani.
Kijana, unayetaka kumuua ni mimi niliye mbele yako au aliyoko kule nyuma yako au aliyoko huku pembeni mwako? Kijana, jichunge sana, hautatoka salama hapa. Wote hao unayoona hao ndio maaskari wangu. Huwezi, huwezi.
Sikiliza we mzee, haunitishi kwa kitu chochote. Sasa nisikie, ni lazima dhamira yangu iliyonileta hapa nitimize. Nitakuua. Ni lazima niondoke na kichwa chako. Sikuogopi. Na nahakikisha leo naondoka na kichwa chako.
Wewe utarudi tena hapo, pumbavu wewe. Ndio. Bye bye. Jamani, kazi ipo.
We Kendrick. Nimekutafuta sana, ulikuwa wapi?
Mama, nilikuwa nimeenda kukata kule yale mamiti kwa ajili ya kuni kule shambani.
Mamiti? Haya,
Kuna yale mamiti niliyokuwa nimeenda kukata kwa ajili ya kuni.
Haya, hizo kuni ziko wapi na huo upanga?
Mama naye bwana. Twende tu mama, tutaongea nyumbani.
Nakuona kabisa hauko sawa. Hebu niambie ukweli. Mbona nakuona hauko sawa kabisa wewe? Au ulikuwa umeenda kule mzee Kivuli?
Ah, we. Sasa mama, yaani mimi niende kule nikafanye nini? Wewe mwenyewe unaelewa, mimi na wachawi ni kama paka na panya.
Mwanangu.
Nilikuwa shambani kule mama.
Nakuomba unielewe. Kuwa mbali na huyo mzee Kivuli. Huyo mzee Kivuli ni hatari.
Lakini mama, mimi nilishakuzuia, mzee Kivuli si chochote. Hebu twende nyumbani.
Wewe ni subiri.
Mzee Kivuli unamuogopa hata chochote.
Mzee Kivuli, Mzee Kivuli.
Mimi nadhani kazi yangu imeshaisha.
Ndio. Haina noma, acha niongee naye. Haina noma sasa shemu. Nishasahau. Haya, poa shemu. Tunu.
Thomas, hivi hauoni kama ni hatari tukikutwa hapa?
Tunu, una hofu sana juu yake. Yaani ukuwa na hofu sana yani juu yangu mimi. Na ndio maana mkatimiza hili.
Thomas, usiseme hivyo. Unajua nilipoteza kabisa matumaini ya kukuona tena. Maana hata simu kuwahi kunipigia.
Tunu, mi bado nakupenda. Na sijawahi kupoteza tumaini juu yako wewe. Sema wewe ulikosa subira tu. Ungenisubiri. Ungenivumilia kidogo tu Tunu wangu.
Thomas, nakupenda pia.
Tunu, najua unanipenda. Najua ulishawishiwa tu. Nakupenda sana Tunu. Tunu, njoo huku. Njoo.
Nungwa, tumepitia magumu sana tangu uondoke, na yule mganga ulituachia alifariki siku nyingi sana.
Yatakwisha. Nadhani nimesharudi.
Nadhani wanakijiji wakisikia kwamba umerudi watafurahi sana.
Haya mama, ngoja mimi niende.
Tunu, nimefurahi sana. Kwa kweli bado uko vile vile utamu wako.
Thomas, hata mimi nimefurahi pia. Thomas, naomba mimi niende.
Naam.
Maana huyu jamaa na mida yake sasa hivi kurudi. Tusije tukaumbuka.
Okay, sawa. Sina budi kukubaliana naye. Ila nakuomba mara moja moja unanifikiria. Sawa. Sawa Tunu wangu.
Thomas, bye.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Haya Thomas, mimi naondoka.
Okay.
Nungwa karudi.
Nungwa?
Ndiyo mkuu.